Kampuni ya mawasiliano ya Tigo hii leo imetoa msaada wa shilingi milioni 110 kwa hospitali ya CCBRT kwa lengo la kusaidia uboreshaji wa huduma za afya hasa kwa wagonjwa wenye matatizo ya miguu kifundo utakaowanufaisha wagonjwa zaidi ya 400 hapa nchini. Akizungumza kwenye hospitali ya CCBRT, mkurugenzi mtendaji wa Tigo Simon Karikari amesema upatikanaji wa huduma kwa wagonjwa wa mguu kifundo hasa watoto imekuwa ni changamoto kubwa, hivyo Tigo imedhamiria kupambana na tatizo hilo.
We don't know how to prevent clubfoot, but the doctors at CCBRT knows how.
Hatujui jinsi ya kuzuia tatizo la mguu kifundo, lakini madaktari wa CCBRT wanajua jinsi ya kutibu, na kwa kushirikiana nao tutafanikiwa kumaliza tatizo la mguu kifundo linalosababisha ulemavu.
Ujue kwamba huyu mtoto akiweza kupona ataweza kwenda shule na impact inakuwa kwenye familia na hata kwenye jamii nzima. Kwa hiyo tukisema tunabadilisha maisha ya Watanzania, huu ni mfano kweli wa kuigwa, ambapo Tigo pamoja na CCBRT tumefanya kazi hii kwa pamoja kuweza kuhakikisha kwamba watoto ambao wanazaliwa na miguu vifundo wasiendelee kukaa bila kupata matibabu na kusababisha ulemavu wa kudumu.
Tatizo la miguu vifundo wanasema duniani karibia mtoto mmoja kati ya watoto 750 mpaka 1000 wanazaliwa na hili tatizo la mguu vifundo.